Mungu ameachilia ndani yako, tuendelee kujifunza na kuyapitia. Kuna mambo machache ya muhimu. Najua umekuwa ukijifunza imani mara nyingi, lakini bado kuna mambo Mungu anatamani uweze kujifunza. Leo ni tarehe 5 mwezi wa pili 2025. Kichwa cha somo cha siku ya leo andika ni sehemu ya tatu, ni part 3 ya somo letu la imani. Andika, jifunze kutengeneza misingi ya imani yako. Na leo nafikiri Mungu akitupa nafasi nitamani tupitie mitatu, naona tunaweza kupitia labda miwili au mmoja. Sasa na Mungu anavyotusaidia, lakini natamani yote miwili tuweze kuipitia. Maana leo nimeandaa miwili ambayo Mungu ameachilia tuweze kupitia. Narudia tena, nipate 3, andika jifunze kutengeneza misingi ya imani yako. Sasa na kitabu ambacho tunaanza nacho siku ya leo ni kile kitabu cha Ibrania sura ya 10 ule mstari wa 38. 38. Waebrania 10:38. Waebrania 10:38. Biblia inasema namna hii. Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Ni Ibrania sura ya 10 mstari wa 38. Biblia inapozungumza swala la imani inazungumza na swala la haki. Sielewi namna ambavyo nafahamu swala la haki, lakini ninajaribu tunapoangalia kwenye misingi ya imani, kabla tujaangalia, ni muhimu sana tuangalie neno haki. Neno haki, najaribu kuangalia kwenye lugha labda itasaidia sana kuelewa. Wengi tunatamka haki, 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 haki. Haki ni nafasi ya mtu ambaye anastahili kuipata. Nafasi ambayo mtu anastahili kuipata. Lakini ukiangalia upande mwingine, haki linafanana na neno rehema. Rehema au stahirisho, kupokea kile unachostahili kupokea, au kupokea kile ambacho ni cha kwako, ni halali kwa ajili yako. Kwa anaposema mwenye haki wangu, mwenye haki wangu, manake yule mtu ambaye anastahili kukaa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapogusia swala la imani na swala la kutembea na Mungu, manake Mungu anatuambia kwa lugha nyingine kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kutembea naye bila imani. Hakuna mtu anayeweza kutembea na Mungu bila imani. Na tulijaribu kupitia kule nyuma tukaona bila imani ni dhambi. Bila imani ni dhambi. Tulipitia kule nyuma tukaangalia. Nafikiri tulipitia kile kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 23. Anasema kula imani bila dhambi ni dhambi. Kufanya chochote bila imani ni dhambi. Kwa hiyo swala la imani au imani inampa haki mtu ya kutembea na Mungu. Haki ya kuomba, haki ya kuomba, haki ya kuomba kwa Mungu, sio kwa shetani. Haki ya kuomba kwa Mungu, haki ya kuomba kwa Mungu, au kupewa nafasi ya kustahili kuomba, haki ya kusikilizwa na Mungu, haki ya kusikilizwa na Mungu. Sio kila mmoja anaweza kusikilizwa na Mungu.
Na ndio maana si kila anayeomba anajibiwa na Mungu. Mungu anaweza kusikia, lakini kusikilizwa ni kitu kingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia ni kitu kingine na kusikilizwa ni kitu kingine. Kusikia ni kitu kingine, kukuelewa ni kitu kingine. Haleluya. Kwa haki ya kusikilizwa, haki ya kusikilizwa. Unaweza ukaomba usisikilizwe, na watu wengi wanaomba hawasikilizwi. Tatizo liko wapi? Liko hapa kwenye imani. Tutarudi tena kwenye kitabu cha Ibrania sura ile ya 11 ule mstari wa 6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mtu amwendaye lazima amini kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kuna mtu ameshika Biblia? Yupo. Monica, soma.
Soma katika Mtakatifu.
Tena.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amina, barikiwa. Kwa hiyo kama hakuna imani hapendezwi. Tunaelewana? Kwa hiyo tunaposema namtafuta Mungu, nataka kukutana na Mungu, nataka kumsikia Mungu, nataka kutembea na Mungu, kitu ambacho kitasababisha wewe upate hiyo nafasi unayoitaka ni imani, kwa sababu imani ndiyo inayokupa haki wewe. Haleluya. Mwenye haki wangu, mwenye haki wangu, mwenye haki wangu. Kuna wakati niliwahi waambia waombaji, nikasema unaweza ukaomba afu akakujibu shetani. Unamwomba nani? Mungu. Afu anakujibu nani? Shetani. Kwa sababu imani ndiyo itakupa ruhusa nani akusikilize, nani akuelewe. Anaweza Mungu akakusikia lakini asikusikilize. Najua unaelewa nikisema kusikiliza na kusikia ni vitu viwili tofauti. Ni sawa na mtoto, wanaweza kawa wengi wazazi mahali hapo, lakini akilia mwenye mtoto anaweza akamsikiliza akasikia huzuni kwa ajili yake. Tunaelewana? Lakini asiye na mtoto anasikia huzuni kwa sababu sio wa kwake, hatafanya chochote, sio wa kwake. Hata akitaka kumsikiliza hawezi, kwa sababu hana haki ya kumsikiliza. Kwa lugha nyingine, imani inakupa nafasi ya kufanyika mwana. Imani inakupa haki ya kufanyika mwana. Maana kabla tujasogea mbele tugusie kidogo hapa. Tunaposogea kule mbele kule tunaanza kunywa uji kule mbele iwe rahisi. Warumi 10:10 inasemaje? Tunaona mtumishi baraka.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Ndio.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
Inatosha. Mtu anapoamini moyoni ndipo haki yake inapoanzia. Kama hana imani hana haki. Biblia inasema atapokiri hata okoka au atapewa wokovu kwa sababu amekiri. Atapewa wokovu kwa sababu ndani yake kulikuwa na haki. Haki inayosababisha asikilizwe baada ya kukiri. Tunaelewana? Kukiri ni kudai haki yako ambayo tayari unayo. Haleluya. Uzingatie sana kwenye msingi wa imani, kizingatie sana, zingatia sana. Yaani kumbuka, kumbuka, kumbuka. Kama kuna mambo unatakiwa kuweka alama, hayo unatakiwa uweke alama, uweke alama. Kwa sababu imani yako inapoyumba au ndani unapokosa imani, haijalishi utakiri kiasi gani, atakaye kuja kukujibu sio yeye ambaye unamkiri, atakujibu yeye unayemwamini. Sasa mwingine ataanza kufikiria, ataenda mbali, kijuhudi dhambi Nikakiri wokovu. Hivi kweli niliokoka? Ilo sio swala la kwako. Swala la kwako. Ukienda Marko 16 ule mstari wa 16 anasema mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie atizwa ataokoka. Asiamini akibatizwa hajaokoka. Asiamini akikiri hajaokoka. Sasa hiyo utakuwa unapigia mstari taratibu wewe mwenyewe. Ni swali na unatakiwa unapotembea unajiuliza. Unapoona wengine au unapoenda kuambia wengine, haya ni kuongoza sala ya toba, hakikisha imani ipo kwanza. Haleluya. Sijasema umeokoka, nilikuwa najaribu kukukumbusha baadhi ya vitu vichache vichache tu. Kwa sababu tuko mahali hapo kwenye haki, kwenye haki, kwenye haki. Na ukiona umeomba na umejibiwa na uko na imani ya Mungu, uwe na uhakika kabisa inawezekana ni mizimu ya kwenu iliyokujibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa nini anasema akisitasita? Kwa nini anataka kutuambia? Unajua kuna vitu vingine Mungu akisema unatakiwa ujiongeze na wewe. Kwa nini anatoa tahadhari? Warumi 1:17 inasemaje? Kwa nini Mungu anatoa tahadhari? Tahadhari ya nini? Akisitasita ataishi kwa imani. Kwa nini? Kwa nini kuna warning hapo?
Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Yaani kuanzia mitume mpaka Yesu anasisitiza swala moja tu. Kwa nini ana mashaka kwenye swala la imani? Zunguka kwenye Biblia yako, ukienda ile Luka 18 ule mstari wa 7 na wa 8, utaona kabisa atapo anasema yuko tayari kuwapa haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana, lakini atakapokuja duniani mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Hajasema ataikuta, amesema ataiona. Yaani imani inayofaa. Kwa nini hapo umejiuliza ukakaa ukafikiria kwa nini Mungu, kuanzia Mungu na mitume wote wanazungumza kitu kimoja, kuwa na hofu juu ya imani ya watu? Maanake watu wanaweza wakaona wana imani, lakini hizo imani sio imani yake. Haleluya. Na mahali hapo nataka tujenge kidogo kwenye msingi hapo, kwa sababu kwa nini kuna tahadhari? Kwa nini Mungu anasema imani? Kwa nini kuna mashaka watu kuwa na imani? Na kinaonekana ni kitu chepesi sana kwa Wakristo. Naamini, naamini, naamini. Ukiuliza unaamini nini? Naamini Mungu, ambia toa matokeo ya imani, hayapo. Ukisema ninaamini, lazima tuonyeshe kwa matendo unachokiamini. Kuna watu wanaabudu wanadamu, wanasema wanamwamini Mungu. Hawa ni waongo. Unajiuliza unamwabudu nani? Siyasema kusema na kuabudu ni vitu viwili tofauti. Kuabudu ni kitendo, sio maneno. Haleluya. Kuabudu sio maneno. Watu wengi wanafikiri maneno ndio kuabudu. Kuabudu, Mungu anapotafuta wanaomwabudu, hicho sio maneno, ni kitendo. Kitendo ndio kinathibitisha kama unaabudu. Maneno hayawezi kuthibitisha kama unamwabudu Mungu. Sasa watu wengi wanasema mtu anaabudu Mungu ni mtakatifu, huyu ni mchaji wa Mungu, anampenda Mungu kwa sababu anasema mambo ya Mungu. Soma Biblia yako vizuri. Biblia inasemaje? Inasema hata shetani aliwaimwambia Yesu maneno ya Mungu. Luka sura ya 4. Ukiwa wewe ndio wanadamu, jitupe, maana imeandikwa. Maana anasoma imeandikwa. Haleluya. Ukienda kuangalia unajiuliza kwa nini sasa hata wale waganga wa kienyeji wamevaa suti na kushika Biblia na kusoma madhabahuni. Ni jambo dogo tu, kwa sababu watu wameshindwa kutofautisha kati ya masuala ya Mungu na masuala ya shetani. Wanafikiri shetani hawezi kuigiza baadhi ya mambo. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu anaweza akakupa upako wa kipepo Na ukapokea. Uelewe ninachosema. Kwa sababu umeshika Biblia. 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 Swala la imani ndio kwenye msingi na kiini cha Wakristo. Sio swala la kushika Biblia. Dini zote zinashika Biblia, hata wapagani wanaruhusiwa kushika Biblia. Nimewahi kuambia kabisa, ukishika Biblia haikuzuii kwenda kufanya dhambi. Na ndio maana nawaambia, huwa naona kuna tubinti tumetoka kanisani na Biblia amebeba kwenye pochi, anaenda nazini afu anaondoka na Biblia yake kwenye begi, anarudi naye nyumbani. Haijamzuia wala kumsaidia. Sisemi kwamba Biblia haina maana, no. Nachomaanisha Biblia kutoka na kuanza kujenga imani na kuanza kugeuza kuwa neno la Mungu, ndipo utaanza kuona msaada wa Mungu. Lakini kama maandiko peke yake haiwezi kusaidia kufikisha unapotaka. Haleluya. Kwa nini najaribu kuweka msisitizo? Kwa sababu kuna watu wanaweza kafikiri wana Mungu lakini hawana Mungu. Wanaweza kafikiri wanatembea na Mungu kumbe hawana Mungu. Wanaweza kafikiri Mungu ndiye anayewajibu kumbe ni shetani anayewajibu. Nini? Imani walioibeba si imani ya Kristo. Lakini wanamtaja Yesu. Kwa sababu rudi kwenye msingi lazima uelewe vizuri. Ngoja nianze kukuandalia uji mlaini sasa wenye sukari kabisa. Mwambie mwenzako sasa nataka kukupa uji. Uji saizi. Nataka tuanze msingi namba moja. Msingi namba moja unaotengeneza imani au unaosababisha imani iwe imani. Angalia hapo. Mimi nimeandika namna hii: maumivu na vita. Maumivu na vita. Maumivu na vita. Au unaweza kaandika kule ndani mtazamo wako wa maumivu na vita. Hivi vitu viwili vyote vinakaa pamoja, lazima vitazame kwa makini sana. Maumivu na vita ni sehemu ambayo ni moja ya msingi wa imani ya Wakristo. Na ndio maana ukiangalia kwenye Biblia, kuna kitu cha shangaa namna hii inapoleta maonyo, mwenye haki wangu, mwenye haki wangu, mwenye haki wangu. Kwa nini msisitizo ni mkubwa? Kwa sababu hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni vita, jambo la pili ni maumivu. Kama tunapigana tutaumia. Kama tutaumia tutapigana. Kama tutapigana tutaumia, na kama tutaumia tutapigana. Sasa angalia. Tunaposema kutetea imani, maanake unako kaimani ndani yako unakatetea kasianguke kwenye vita, sawa? Kasiponyoke kwenye maumivu. Maumivu. Kwa nini nimeita ni sehemu ya msingi ya Mkristo? Kwa sababu maumivu ndiyo yanayoweza kukamilisha moyo wako kwa jinsi ya imani. Tulichokuwa tunasoma kule nyuma inasema mtu akiamini moyoni. Kwa hiyo moyo wa mtu, ili mtu aweze kuamini, maanake kuna kitu ameweza kupingana nacho na kukishinda kwa maumivu. Huyu mtu maanake tayari ndani yake ameanza kujenga msingi. Kama hakuna maumivu, maanake hakuna msingi wa imani. Kuna mtu ananielewa? Leo naonyesha uji, leo ni uji, siwapi chakula kigumu. Siwapi chakula kigumu. Haleluya.
Amen.
Tunaposema huyu mtu namwamini kuliko huyu, manake kuna kitu ambacho huyu anafanya, sawa, na ametembea kuliko huyu. Yaani inamaanisha kuna mahali tumepita kwa pamoja, nimeuona uvumilivu kwenye maamuzi kuliko huyu. Hakuna imani bila pain. Hakuna imani bila maumivu, kwa sababu maumivu ndiyo yanayotofautisha thamani kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Sio swala la uvumilivu, ni swala la imani.
Ukiona mtu anakuvumilia na mjapita kwenye kipindi kigumu cha maumivu, alafu kasema huyo ananiamini, hujue huyo mtu ni mwongo. Uvumilivu uliopatikana kwenye maumivu unaweza kujenga imani. Umeiangalia watu wengi Mungu aliowainua amewatoa kwenye maumivu magumu sana, makubwa sana, amewatoa mahali pabaya sana. Ndio maana watu wengi waliosimama na Mungu, ukiangalia historia yao usingeweza kuipenda. Watu wengi ambao unaona Mungu anatumia kwenye viwango vya ajabu wanatoka sehemu ya ndani ya miungu ya kweli ya giza. Kwa nini Mungu anataka kutembea na huyo mtu? Mungu anatafuta vitu vilivyoharibika. Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza ule mstari wa 19 ukisoma na 23, Mungu anatafuta vile vilivyotoka kwenye mavumbi huko chini. Sasa kwa nini Mungu anatafuta vile vinyonge, atafuti vyenye nguvu? Kwa nini Mungu anatafuta watu wanyonge? Nenda kaangalia watu wengi ambao Mungu amewainua wametoka katika mazingira duni sana. Wengi ukikuta hawajasoma. Ukiangalia waliosoma wapo, lakini alisomea baada ya kuwa na Yesu. Yaani Yesu ndio sababu ya kusoma kwake, sio kwamba alisoma kabla ya Yesu. Alipata uchumi. Kwa hata kama aliweza kupata uchumi kabla, utasikia uchumi ulipotea wote, tukaanza upya na Yesu. Kwa nini Yesu anafika mahali anabaki yeye? Anataka ufike mahali ukitaka kwa kweli nani wa kuongea sawa ni Yesu, tunakuta marafiki wote wapo. Ukisema nani wa kunisaidia unakuta ni Yesu, maana ndugu zako wote wamekukimbia. Kwa nini anataka uanzie hapo chini? Kwa sababu kama hakuna maumivu, hakuna uaminifu. Na watu wengi wanakwepa hapa, na ndio maana imani zao hata wanayosema anasema hawapokei. Anasema imani kitangulia moyoni nampa haki, anapotamka anapata wokovu. Kwa nini watu wengi wanatamka wapate wokovu? Hawana imani. Angalia, wengine wana imani lakini imani zao, tatizo la imani yao, nenda kaangalia kwenye msingi wa maumivu, wanakwepa maumivu. Kwa imani zao ni za mashaka na imani dhaifu zisizotegemewa. Mtu ambaye mmetoka naye kwenye raha ni mtu ambaye aaminike kwenye safari yoyote ile ya maisha. Mtu yoyote. Ukiona mtu anakuambia tunataka tuwe ushirika kibiashara, muulize maisha yako ya zamani. Usitake kuingia ubia na biashara wakati hujui historia yake ya nyuma. Mwambie nilikuwa nakuisha maisha mazuri na kila kitu, mwambie wewe hufai kuwa mfanya biashara. Haleluya. Haleluya. Sio kama Mungu hawezi kuwaokoa walio wenye maisha mazuri. Anawaokoa, anawaokoa. Lakini nitaka uone Biblia inasemaje? Walikuwa watu wawili. Wewe utanisaidia kutafuta kwenye Biblia nyumbani ukifika. Alipokaa kwenye karamu, akatokea mtu mmoja kabla hajafika, alikuwa mwenye dhambi sana. Akamwosha miguu yake kwa machozi na nywele zake. Alikuwa mwenye dhambi sana. Unaelewa? Alikuwa mwenye dhambi. Mji mzima alikuwa anajua ni kahaba anayejulikana. Lakini alimfuta kwa machozi yake na kuosha, sio kwa maji, kwa machozi. Yule mkaribishaji akamwambia, laiti huyu angekuwa ni nabii kweli, angekuwa ni mtumishi anayeona rohoni, mwenye macho ya rohoni, asingeruhusu apewe mabusu kwenye miguu yake na huyu mwanamke, wala machozi yake kukubali kutoa, maana ni mwenye dhambi tupu. Ukiangalia historia ya mwanamke ni kama mara mbili inaonekana alipata shida. Mara ya kwanza aliposogea kwa Yesu, wazazi wake walimsukuma pembeni, walimtamkia maneno magumu. Mara ya pili akaona nitamfuata kwenye karamu, akatoa hapo, hakuhitaji ruhusa ya mtu yeyote. Yesu akasema, Simioni, Simioni. Akasema, naam Bwana. Kulikuwa na watu wawili. Mtu wa kwanza alikuwa na deni anadaiwa 50. Mtu wa pili alikuwa anadaiwa 500. Na Bwana akasamehe wote wawili. Lakini anasema katika wote wawili ni nani atakayempenda bwana wake zaidi? Mungu akawa Simoni kwa jibu la Yesu akasema yule aliyesamehewa nyingi. Yesu akamwambia, wewe umenikaribisha hapa lakini hukunipa maji ya miguu yangu. Lakini huyo amekuwa akinibusu toka nakuja, nilikuwa naona rohoni akija, na ndio maana Sikumzuia, akanisafisha kwa nyayo zake. Japokuwa alikuwa na dhambi nyingi, amesamehewa zote, kwa sababu kila anayesamehewa kidogo hupenda kidogo, na anayesamehewa sana hupenda sana. Hivi kuna mtu ananielewa anachosema?
Amina.
Na ndio maana kuna wakati Mungu anataka uvumilie baadhi ya mambo fulani, na naona kama anakutesa. Anachohitaji ni kuiunda imani yako. Watu wengi tafsiri yao wanaona mateso, hawaoni Mungu akitengeneza imani ya ushirika. Imani ya ushirika. Ipo imani kwa sababu tunatembea pamoja, kwa sababu vipo vitu vizuri, lakini kuna imani ya ushirika. Kuna watu Biblia inasema wa mikate, unaelewa? Nibariki Bwana nirudi nyumbani, niponye Bwana nirudi nyumbani. Hawa watu si watu ambao Yesu anawataka, ni wa mikate, unaelewa? Lakini kuna watu ambao wanahitaji kupita na Yesu kila mahali. Kwa nini utaelewa kwa nini Mungu anaposema watu hawasikilize? Hawasikilize watu. Kwa nini hawajibu? Kwa nini Mungu anaonekana amesafiri kwa Wakristo? Nenda kaangalia imani ya Wakristo wametengenezea kwenye nini? Na wanataka imani nini? Wakristo wa sasa wanataka luxury. Wanahitaji luxury. Na ndio maana nasema zamani watu walikuwa na imani, sio sasa. Nenda kaangalia watu wa sasa. Ni kweli wa kisasa ni watu ambao wanapenda ulaini, wanapenda wepesi. Ukiangalia kule nyuma kuna watu ambao walikuwa wanaona mateso ndio Kristo. Furahi unapoteswa katika Bwana. Umeisikia kauli hiyo sasa? Huwezi kusikia. Huwezi kusikia. Huwezi kusikia mtu akielewa kwamba Mungu anaweza kaingia naye kwenye maisha magumu. Wakristo wa sasa wanasema kama kweli una Mungu bora una maisha magumu. Angalia namna hii, wanasahau kwamba Yesu, Biblia inasema katika Luka ya 4 anasema alipokuwa anaenda kujaribiwa nyikani, aliona njaa akiwa na Roho Mtakatifu na amefurika nguvu za Mungu. Lakini nenda kaangalia tafsiri. Kumbuka nimekaa kwenye tafsiri leo, anza kuangalia kwenye msingi wa imani. Maumivu na vita. Maumivu na vita. Nimeanzia kwenye maumivu. Ni msingi. Na msingi wa maumivu unapigana kwa ajili ya nini? Kuna watu wanapigana kwa ajili yao. Kuna watu wanapigana kwa ajili ya Mungu. Nenda kaangalia ni watu wangapi ambao wako tayari kuumia kwa ajili ya Kristo na kupigana na kukosana na watu kwa ajili ya Mungu. Alafu hawa watu usifikiri Mungu atanyamaza kwa ajili yao. Anaweza akanyamaza kama wako kwenye maandalizi kuwafundisha, lakini wakishakamilika huko ndani anaweza kuwapigania kwa sababu wako tayari kwa ajili yake. Ukisoma Biblia yako vizuri, kuna vitu utashangaa utaviona. Kile kitabu cha Yohana sura ya 6 ule mstari kuanzia wa hata ukianza wa 40 hadi 56, uliandika tutasoma kule. Yesu alianza kuongea maneno ambayo yalisababisha wote wakimbie. Msomaji atanisomea ule mstari wa 60, hata ukinisomea ule mstari wa 60 hadi 60 hadi ile 68, sio tukisomea 68 sio mbaya. Yohana sura ya 6 mstari atukianza wa 40 kule hadi ule wa 56, lakini nataka nisome mstari wa 60 na 68 nisome.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, na ni nani awezaye kulisikia? Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinunukia neno hilo. Akamwambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Niendelee.
Kwa hiyo nisome. Ukiangalia ule mstari wa 52 utaona unasema basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakasema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tule? Basi Yesu akamwambia, amini amini naambia, msipoula moyo wa mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Sasa ukiangalia hapa juu utaanza kuona hawa Wayahudi wakiondoka, sawa, huku juu, sawa. Mstari wa 60 unasema basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Ukiendelea kuangalia huku chini utaanza kuona Mstari wa 64 anasema, lakini kuna wengi miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo. Anasema anatafuta imani. Wameondoka Wayahudi. Tukiendelea kusoma huku chini, anasema hivi. Mstari wa 66 anasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiambatane naye tena. Nimeshia mstari wa 66, unaelewa? Ukishuka hapa chini mstari wa anaposema wanafunzi, manake miongoni mwa watu waliokuwa wanamsikiliza, sio 12. Miongoni mwanzo wametoka Wayahudi, hapa wametoka wa miongoni wanaomsikiliza. 67. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, maanake wale 12, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Maanake hata wale 12 walianza kuondoka baada ya kuondoka kundi la kwanza. Kama ni msomaji wa Biblia unaelewa Matendo 10 inaeleza kabisa kwamba hata kule kulikuwa na wanafunzi wake, kuna kina Dorcas, walikuwa ni wanafunzi wake na wengine. Ukisoma 9 utakutana kuna Anania, Matendo 9 alikuwa ni mwanafunzi wake. Kwa sio 12 tu ambao walikuwa ni wanafunzi, walikuwa ni wengi, lakini mitume walikuwa 12. Haleluya. Nilichotaka uone hapa ni kwamba Yesu alikopokuwa anatafuta imani, alianza kuachilia vitu vigumu kwao, aanze kuona wanavyoondoka. Walipoondoka Wayahudi, alikazana neno moja, wanapolichukia ndipo anaongeza hilo hilo. Kwa nini anatafuta imani? Hakuna maumivu, hakuna imani. Na imani kwa nini inapiganiwa kwa maumivu? Unajua kuna wakati tunahitaji kushinda vita, sio kwa sababu tunahitaji kutajirika, ila ni kwa sababu tunataka kutunza imani yetu. Kwa nini? Kwa sababu kama napoteza imani yangu kwenye msingi huu wa kwanza, basi ujue kabisa nampoteza Mungu, kwa sababu haki yangu na Mungu iko kwenye imani. Tunaelewana? Tuko pamoja? Unaweza ukaanza kuelewa taratibu. Unaweza ukaanza kuelewa taratibu. Na watu wengi sana unasikia vita, vita. Ukianza kuangalia watu wengi wanaosema vita, wanasema vita ya kiroho. Biblia inapozungumzia imani inazungumzia katika kiwango cha kimwili. Watu wengi wameenda sana rohoni, wamezamia kule kule, wakisema tunapigana vita, wamezamia rohoni. Hizi vita za mwilini wameziacha. Sasa nitakuuliza swali, hii imani inayozungumziwa kwenye moyo, huo moyo ni roho, ni moyo? Eti wapendwa, hivi moyo ni roho? Anachozungumza ni pini zinazoingia kwenye moyo wako, ni vita ambayo inapigana na maisha yako, inaenda kuumiza mwili wako na moyo wako. Ndiyo msingi ninaozungumzia hapa. Watu wengi wamefeli kwa Mungu kujenga msingi. Watu wengi wamejikuta wana imani bandia kwa sababu ya msingi. Kuna wakati watoto wangu wa kiroho wanasema baba ni mkatili. Sio ni mkatili, najaribu kukuonyesha njia ambayo ukipita unaweza ukamkuta Yesu. Kuna njia unaweza ukazipita zikawa mterezo kabisa, zikawa nzuri, zinapendeza, lakini hazitakupeleka kwa Yesu. Unapozungumzia njia pana, maana yake hakuna dhoruba yoyote, sio dhoruba ya kujitafutia, inakuja yenyewe. Sasa watu wengi wanapokuwa wanakutana na dhoruba za kimwili, nenda kaangalia wanachokifanya, wanamwacha Yesu, wanaanza kupigana na zile dhoruba, na wanapigana wakiwa wamesahau wanapigana kwa ajili ya imani. Kumbuka, vita yoyote ambayo Mungu anataka ya kujenga msingi wa imani ni kwa ajili ya Mungu. Biblia inasema tuwe tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Unaona vita ilivyo? Unavumilia kiasi gani? Jiulize mwenyewe, ni mangapi unaweza kuvumilia ya kimwili kwa ajili ya imani ya Yesu? Haijalishi kile unayopitia, lakini Mungu anatafuta nini kwako? Anatafuta nini? Anatafuta nini? Galatia 3:11. Anatafuta nini? Na ndio maana watu wengi wana misingi, anasema wana misingi ya rohoni, lakini sio misingi. Mungu, mimi ni mvumilivu. Umevumilia rohoni, sio mwilini. Mungu, nimevumilia. Nakumbuka Ayubu hakupata majibu ya rohoni, alipata majibu ya mwilini. Na mtu anaanza kutafuta majibu ya rohoni. Vita, ameota ndoto batu, vita. Vita. Unajua vita?
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki Ataishi kwa imani. Na torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo.
Aha. Inatosha. Kanuni zozote ambazo zinaandaliwa zikivuka misingi ya imani ya Kristo, vyovyote vile, kumbuka kabisa hiyo misingi iko nje na Mungu. Hakuna anayehesabiwa haki mbele za Mungu bila kuwa na hiyo imani. Taja sana jina la Yesu, atakukataa tu. Fanya vyovyote utakavyofanya. Hapa angalia watu, angalia ni Wakristo wangapi wanaweza kujizuia kwa ajili ya Mungu, yaani kuzuia matamanio yao kwa ajili ya Mungu. Ni wangapi? Ni wangapi? Angalia Wakristo walio tayari kuvumilia kujizuia matamanio yake kwa ajili ya Mungu. Sisemi habari ya matamanio ya uzinzi, nazungumza hata kwa habari ya vyakula. Nazungumza kwenye kila sekta. Yaani ukamua kujinyima hata kimwili kwa ajili ya Mungu. Ni wangapi? Unajua watu wengi wanapenda kutoa masazo kama matajiri wa zamani walikuwa wanafanya. Unajua kuna watu ambao wanampa Mungu muda wa ziada. Kuna watu wanampa Mungu vile ambavyo wao havina maana kwao. Sasa ninaamini nitakuuliza kitu gani ulichofanya cha ziada, yani ulichotoa cha kwako ambacho kilikuwa cha kipekee kwako? Kitu gani? Mimi sikufundishi kama wale wengine wanaofundisha kwamba lazima utoe sadaka zinazouma. Mimi sitaki utoe sadaka inayouma. Nataka utoe sadaka ambayo ndani yako inaweza ndani yako asema kwa kweli. Moyoni mwako unasema kwa kweli Mungu ni wa kipekee kwangu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umerudi ukaangalia hapo. Nitazungumza lugha. Nimesema leo tunanyosha na uje. Umeiona namna ambavyo kipindi ambacho Mungu anakuhitaji kwa ajili ya ibada au kwa ajili ya jambo fulani ni kipindi wewe una ratiba nyingi. Ni kipindi familia yako inakuhitaji, ni kipindi watoto wako wanakuhitaji, ni kipindi ndoa yako inakuhitaji, kipindi ambacho wewe unaona ni kipindi ambacho unaona familia, ndoa inanihitaji. Ndio kipindi ambacho Mungu unakuta anaanza kusema ghafla, unajua mpendwa, twende kanisani. Unajua tunatakiwa tutenge muda maombi. Unaweza kujiuliza, ili wazo la maombi alikuwa wapi kipindi nikiwa na nafasi? Kwa nini ameona nimetingwa ndipo anaanza kuniambia hili wazo? Na kwa njia ya kawaida unaweza ukaona sio Mungu. Na mara nyingi watu wa namna hiyo huwa wanapuuzwa. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kuona Mungu. Kwa sababu Mungu hahitaji yeye masazo, anahitaji kitu cha kipekee kwako. Na anaweza akadai sio kwa sababu anaona hawezi kukutendea bila kuomba. Yeye anahitaji ndani yako kwanza kuona namna ambavyo unamwamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana eh?
Amina.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Unaposema vita, jumulisha pamoja na maumivu. Wakristo wanaofurahi anapopambana, anapopata mashambulizi kwa sababu ya imani yake, anafurahi kwa sababu ni sehemu yake ya kujijenga. Automatically tu moyo wa mwanadamu ukiumia ndipo unajijenga. Wanadamu wasioumia hawana akili. Iko hivyo. Na ndio maana hata kama una maisha mazuri, hakikisha unampitisha mtoto wako kwenye maisha magumu ili aweze kuwa na akili. Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Ukiona na mtoto alafu na unataka kumpitisha maisha yale ya mtelezo, unajifanya una huduma sana, litoto lako litakuwa lijinga miongoni mwa watoto wajinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama sisi tunatoka kijijini, huwa tunakata kuni. Sasa peta mtu. Sasa ambia kakate kuni. Inaweza kusema katebe kuni, kakate kuni. Unapoenda kuchukua kuni huko, unakuta kuna miti ya kupanda, unatakiwa upande kwenye mti. Unafika mahali ile panga ukikata, kuna mahali ukishika ukikata inauma mikono. Kwa hiyo utatafuta balance mwenyewe mpaka utajua pa kukata afu usiumie mikono.
Mahali unakuta panga imekatika mpira, unajua namna ya kufunga ili hiyo panga yako ukiweka kitunzu kibeba vibaya kwenye kuni inakukata leo, kesho unajua namna ya kufunga panga isikukate tena. Yaani kuna vitu ambavyo katika yale mazingira yanasababisha uweze kujifunza. Ndipo utajiuliza kwa nini Mungu aliwapelekea wana wa Israeli kwenye nchi ambayo ina majeshi ndani. Lakini ndio nchi niliyowapa. Afu wewe unataka nchi ambayo haina kitu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema imani.
Imani.
Unaweza kuanza kutembea na mimi taratibu tunaponyesha na uji huu wenye sukari. Usiseme Mungu wangu yuko mbali. Jiulize wewe mwenyewe uko mbali na yeye maili ngapi? Andika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na wa 8. Ni muhimu sana. Ukimkaribia Mungu atakukaribia. Unamkaribia kwa kiasi gani? Maana ili akupende upendezwe naye, anaangalia imani yako. Haleluya. Ngoja nisikae hapo, nikimbie nisogee mbele kidogo. Nisogee mbele kidogo. Nisogee mbele kidogo. Nataka nigusie msingi wa pili. Nataka nisogee mbele kidogo. Nitaka tuone kwenye namna ya mafanikio na kusikia. Msingi wa pili ni mafanikio ya imani na kusikia. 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 Kile kitabu cha Kutoka sura ya 4 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Mafanikio ya imani na kusikia. Mafanikio na ya imani na kusikia. Tendo utasoma alafu nitasoma yote, tusoma yote, soma yote mama mtumishi.
Kutoka sura 4.
Mstari wa kwanza hadi wa 9. Endelea kutiririka.
Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea.
Ndio.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako?
Ndio.
Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia.
Ndio.
Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea.
Ndio. Ndio.
Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa na ukoma, umekuwa mweupe kama theluji.
Ndio. Okay.
Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena.
Ndio.
Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudi hali ya mwili wake.
Ndio.
Basi itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata katika hizo mbili, wala kuisikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mto ukayamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwayayo mtoni yatakuwa damu juu ya nchi kavu.
Inatosha. Amina. Sasa kama ulikuwa unasikiliza vizuri, kuna mambo matatu pale. Jambo la kwanza ni swala la imani. Jambo la pili ni swala la kusikia. Jambo la tatu ni swala la muujiza. Yako matatu. Nimagawa matatu tu. Sasa utaona namna ambavyo alisema hawataniamini, hawataniamini. Na Mungu alipoona hawatamwamini, Mungu hakwenda kufanya muujiza kwa wana wa Israeli. Alianza kufanya muujiza kwa Musa. Kuna mtu anaelewa kweli?
Amen.
Hakwenda kwa wana wa Israeli kuwafanyia muujiza.
Maana alisema mbele za Bwana, hawataniamini kwamba nimekusikia. Hawataniamini, hawatanisadiki, hawatanisadiki. Mungu hakushughulika na wana wa Israeli. Mungu alianza kushughulika na Musa. Kwa sababu alijua sio wana wa Israeli waliosema, bali Musa ndiye aliyesema. Umewahi ukiingia kwenye maombi, unaingia kwenye maombi afu uamini kama Mungu hawezi kujibu. Yaani unaamini kabisa Mungu anaweza sijibu. Kwa unaanza kutengeneza tu plan fulani ili kushawishi Mungu aweze kujibu. Lakini ndani yako naamini kama hawezi kujibu. Wewe inatokea. Ila wewe ndio uliyeingia kuomba. Mungu alianza kushughulika nao. Na ndio maana Mungu watu wa namna hii anahitaji kushughulika nao. Sasa leo nakufundisha namna ya kujishughulikia mwenyewe. Bado unaweza kusubiri Mungu afanye muujiza na usiuone. Na wewe ndio unayetakiwa kufanya muujiza. Haleluya. Kwa sababu uamini huwezi kupokea. Na ndio maana tunapofika kwenye ngazi ya maombi, kwenye ngazi ya maombi ni sehemu mojawapo ya kutengeneza hivi vitu. Kwenye swala la ishara, kwenye swala la ishara ukaamua kuwa mvumilivu kwenye maombi, unatafuta matokeo, uwe na uhakika Mungu atafanya, lakini kwa sababu umevumilia. Sawa. Anachotaka kufanya si atafanya kwa sababu tu ili afanye muujiza. Kuna vitu anataka uvisikie. Mungu huwa anatafuta nafasi kwa watu wanaotafuta ishara ili wajenge msingi wao. Sasa wapo ambao wamepata nafasi, ameingia namna hii, ameingia yale maombi ambayo unaingia ni utafikiri umechanganyikiwa, utafikiri unataka kukimbia haraka haraka, utafikiri una shughuli, kuna mboga umeandaa kule si kaungulia, yaani unaingia mara moja afu uchomoke haraka, afu ndipo Mungu anajibu. Yale ambayo umeingia kule ndani haraka haraka, umesema leo nitakaa mpaka nijibu, na shangaa atokee. Maana kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni Mungu unaingia haraka haraka namna hii, au utafikiri unajiongelesha alafu anakujibu, unaweza kuiona ile ishara. Ndio hii ya Musa. Lakini kuna wakati ambao unaweza ukaingia mwenyewe ukatafuta ile ishara na Mungu akataka kuleta. Sizungumzie yale ambayo anataka leo nijibu juu ya shida yangu, hawezi kukujibu. Hii ni ishara ambayo huwezi kula, huwezi kunenepa, hauwezi kufanyika chochote. Ila ishara hii, kwani Musa alipokuwa anaona zile ishara zilikuwa za kunenepa? Warumi 14:17. Shida yetu tunapotaka kutengeneza mambo tunatafuta vitu vya kula na kushiba. Bwana fanya muujiza, sijui fedha, sijui nini. Sasa haya ni mambo mengine kabisa. Inasemaje?
Warumi 14.
Ule mstari wa 17. Tena. Itakurudia tena.
Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Wewe kama wewe unataka kukamilika na kujidhihirisha mbele za Mungu na kujenga kitu cha kimungu, unahusianisha na mali ya tumbo ya kula na kunywa na kushiba. Na ndio maana tunaomba hatujibiwi, kwa sababu kwenye mazingira ya kutengeneza na Mungu, achana sana na masuala yako ya kushiba. Sasa sisi tunataka Mungu fanya muujiza, nione hapa, nione fedha, nione ugali, nione switi. Sasa hayo unayotaka si mchele, hivyo vitu unavyovitaka ni nje ya ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama unahitaji kujenga huku, jambo la msimu anza hapa, la muhimu anza hapa, kwa sababu kwenye kipindi cha msimu huo unatafuta kukaa na Mungu, kujenga imani yako, usichanganye na masuala ya kushiba. Kwani tunaonaje? Mungu fanya muujiza wa pesa nione, unauonaga? Utauona utakufanya kazi. Hauoni ukishuka hapo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Si kula wala nini? Kunywa. Usitake Mungu afanye muujiza wa namna hii ili ujenge imani yako. Hawezi, hawezi, hawezi. Na ndio maana miujiza hii mepesi ya kutokula wala kunywa hii inampendeza Mungu, ni lazima afanye kwa sababu ni msingi wa ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani katika Roho Mtakatifu. Kama Sulemani angeanza na utajiri, Mungu asingemjibu. Hivyo naelewa. Nataka niamue watu wako. Umeingia kwa Mungu namna hiyo ukitaka kujenga imani yako kwa ajili ya kujenga kwa ajili ya watu wengine. Nilikwambia imani inapojengwa msingi imara, nikufundisha ile nyingine. Inasaidia watu wengine kunufaika. Nikasema inaweza kusababisha mwinuka pamoja na watu wengine, lakini kuanguka pamoja na watu wengine. Imani yako inaweza kaangusha watu wengine na inaweza kainua watu wengine. Nilikufundisha kwenye sehemu ya pili. Ndio maana akasema chunga sana imani yako. Chunga sana imani yako. Chunga sana imani yako. Na Biblia inasema wazi kabisa miujiza kwa ajili ya watu wasioamini. Ili ifanyike, ili wafanyeje? Waamini. Kwenye Agano Jipya inasema miujiza sio kwa ajili ya watu wanaoamini. No, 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 no. Kwa ajili ya watu wasioamini. Ili wasikie sauti ya Mungu, wamuelewe Mungu na waanze kuamini. Kwa nini unahitaji ufike hapo? Hauhitaji tu kutembea na Mungu kupitia imani, lakini unahitaji kutembea na Mungu ukimsikia kupitia imani yako. Kupitia imani ulionayo umsikie Mungu. Kwa sababu kupitia imani yako, kama wewe utakuwa ni mpendo wake, atasema, na ataposema, watu wengi wameshindana na Mungu kwenye kusikia na kumwamini. Wanaweza wakisikia Mungu akisema, wakasikia anachokisema, lakini kwa sababu misingi ya sauti yao si katika imani, hawawezi kutekeleza. Hawawezi. Kesho nitafanya, kesho kutwa nitafanya, kesho kutwa nitafanya. Sio kwamba hajasikia, amesikia. Lakini maana msingi wa pili lazima ujenge katika kumwamini Mungu, katika sehemu ya kusikia na kuona ishara. Hasa kuona ishara, nimesema unaweza ukatengeneza mwenyewe. Kuomba mpaka hiyo ishara ikatokea. Usiombe ishara isitokee, hakikisha unaomba mpaka inatokea. Na ndio maana Mungu alitaka kuonyesha ishara ya wazi ili yeye asikie na watu wengine wasikie. Unajua kwa nini alianza kwa Musa? Kwa atapoenda kutumia imani yake mpaka kile kitu kikatokea. Kinapotokea wale watu wasema hakika Mungu amemtokea. Wataanza kumwona Mungu ndani ya ishara. Lakini wakati huo wewe tayari umeshaanza kuiona. Kuna mtu mmoja, kuna mhubiri mmoja alishafariki miaka mingi, ni watumishi ambao walitumika miaka ya 60 Marekani huko. Kwanza Kenneth Hagin, ukienda kwenye YouTube utamkuta. Ni mtu ambaye amepitia, Mungu alimponya moyo, baadaye akahama makanisa fulani, akaanza akawa mchungaji baadaye. Ameeleza namna kwenye vitabu vyake Mungu alivyomtumia. Alishakufa, lakini alianzisha mashirika ambayo mengine yako Tanzania, anatafsiri vitabu vyake kwa Kiswahili, mafundisho yale yale. Nisikilize. Yeye alikuwa anasema hivi, kabla ya kupeleka muujiza wa Mungu kwa watu, anza nao ndani yako. Yaani uhakikishe muujiza unao ndani. Usitamani muujiza ukaonyeshe tu watu, na wewe una uhakika. Tengeneza. Ikiwezekana nenda kajifungie mahali, omba maombi mpaka muujiza utokee chumbani. Alafu kasikia sauti ya Mungu ndani ya muujiza. Ukitoka utatetemeka tetemeka mbele za watu. Mungu akuponye. Unafikiria Mungu wa mbinguni wakati wewe ndio daraja la Mungu. Unamfikiria Yesu wa mbinguni wakati Yesu amesema atakaa ndani yako. Huyo anakuwa ndani yako anafanya kazi gani? Si amesema atakaa ndani yetu. Wewe unamsubiria afanye wa mbinguni. Wa kwako uliyempokea awe Bwana Mwokozi ndani yako anafanya nini?
Mahusiano makubwa sana kati ya kuikuza imani na kumsikia Mungu ndani ya imani. Unachokisikia usikisikie nje ya imani, ukisikie ndani ya imani. Ukione kwenye mlolongo wa kusikia kwamba hiki kimepita katika imani ya Mungu fulani, ili sasa uweze kumtukuza huyu Mungu. Kumbuka, usipolitazama hili kwa umakini, shida itayokukuta wewe ni kwamba kile utachokisikia kinaweza kukutoa ndani ya imani, hata kama ni Mungu amesema na wewe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Sisemi swala la wewe kutosikia, nazungumza swala la kusikia. Ukisikia alafu sioni, haijalishi amekuja kwa ndoto, kwa sauti, haijalishi ametumia kwa vyombo kama mimi kusema na wewe, lakini kama hujasikia kwa mfumo wa imani ya Mungu, usimuone Mungu akisema na wewe, na usione Mungu mkuu mwenye heshima akisema na wewe, lile neno haliwezi kukusaidia kujenga imani yako kwa Mungu. Na ndio maana Biblia inasemaje? Kila walipofanya muujiza walimwamini, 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 walimwamini. Sasa sijui utasomaga baadaye mwenyewe Yohana ile 12 mstari wa 11 na vitabu vingine utasomaga mwenyewe kwa wakati wako. Walimwamini, walimwamini. Kwa nini hatumwamini? Ni kwa sababu hatusikii ndani ya mfumo wa imani ya kwetu. Tunasikia nje ya mfumo wa imani tuliyoibeba. Namsikia Mungu akisema, anamsikia mtumishi akisema, sawa? Nasikia Yohana akisema kwenye maandiko, tunaelewana? Na nasikia ndoto nimeota kama kitu cha kawaida, sawa? Nasikia sauti kama ambayo watu wengine wangeweza kusema au mapepo yangesema au chochote kingesema, tunaelewana? Sasa baada ya hapo usitegemee hilo neno litakusaidia kwenye imani yako. Kwa unapoenda kujenga ile misingi ya imani itakugomea. Sikiliza. Katika kwenye kipindi kile kilichopita nilikwambia kuna muhimu kujenga msingi wa matendo ya imani kimwili, sawa? Si unakumbuka? Sasa unapoenda kwenye kujenga msingi wa matendo ya imani itakusumbua. Kwa nini? Kwa sababu utapoenda kimwili, ghafla moyo wako unaweza ukagoma. Changamoto utazopata kimwili zinaweza kusababisha ukaona sio Mungu amesema na wewe. Kwani mara ngapi ukasikia kama kitu Mungu amekusukuma ufanye, na unapofanya ukiangalia mazingira utafikiri sio Mungu aliyesema nataka ufanye. Yaani ukiangalia mazingira moyo unagoma kabisa. Nasema hata sio Mungu, inaonekana ni akili yangu. Kumbe ni Mungu amesema. Mara unasema hapa atakuwa ni Mungu kweli kweli. Unakuta ni akili zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hapa? Tunaelewana hapa? Hakikisha hili jambo la pili ni msingi wenyewe na wenyewe. Jitahidi kuona ishara umwone Mungu. Kuona muujiza umwone Mungu. Anza kusikia sauti ya Mungu katika neno. Usibahatishe. Labda uhakikisha akili zako ngumu, moyo wako mgumu, ukasema hapa sio mimi, ni Mungu. Ukiona hujafikia hapo, ingia tena, omba kwa uvumilivu mpaka ufike hapo, ukasema hakika huyu ni Mungu. Wale wa Misri na Farao wakasema hakika hiki ni chanda cha Bwana. Sio miungu yetu, sio majoka yetu, sio sanamu zetu, sio uganga wetu, ni chanda cha nani? Mpaka wachawi wanakubali. Na niliwahi kuambia kwamba ukitaka ujithibitishe wokovu wako kama umeokoka, usitafute waliookoka wakwambie kama umeokoka. Nenda kawatafute wapagani ndio wakwambie umeokoka. Tena ukipata wachawi watakusaidia sana, ndio wakikuthibitishia kama umeokoka. Ukiona unatafuta Wakristo wengi akili zao wanataka tupambane humo ndani.
Fulani ameokoka. Tunadanganyana wapendwa, wale ndio wathibitishe kwamba tumeokoka. Wewe mimi naenda kwambia umeokoka? Wale wathibitishe. Simama. Simama. Simama, simama. Simama tupate dakika moja ya kumshukuru Mungu. Ya kumshukuru.